Jamii. Mwanamke, alama ya ushindi. Mwanamke, pambo la hii dunia.
Yes, ni muda wetu wa kipindi cha WanawakeLive na kualika sana na kupongeza sana kwa kuweza kuungana nasi ili tuweze kujifunza pamoja. Lengo letu ni kuleta maendeleo kwa wanawake, kwa watoto, kwa wababa, kwa jamii yetu, kwa familia zetu, kwa taifa letu la Tanzania. Na kukumbusha, wiki iliyopita tuliweza kuwa hapa na watu mbalimbali, lakini akiwemo dada yetu, dada Hadija, pamoja na wale washindi wetu wa tuzo za Tanzania Women of Achievement ambao kwa kweli tunatarajia kujifunza mambo mengi kutoka kwao. Kwa hiyo tutaendelea kuwafikia kadiri tunavyoweza. Lakini kwa upande wa Hadija, yeye alihitaji msaada kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa anajishughulisha, lakini siku ya siku akapata ajali na akapooza. Kwa hiyo kama unavyojua, alisema hawezi kufanya chochote pale alipokaa, inabidi asaidiwe, si kwenda haja, sio kufanyaje, hawezi chochote. Kwa hiyo na sisi pia tukasema tuwe sehemu ya kuwasaidia wale wanawake wenzetu ambao ndoto zao wanaona kwamba zimekatwa, zimekatishwa, lakini inawezekana matumaini yakarudi tena kwao. Dada Hadija akasema nikifika WanawakeLive, naamini waungwana na watazamaji wa kipindi hiki wataweza kunisaidia. Na kweli tukawa naye wiki iliyopita. Sasa dada Hadija aliniambia amepokea michango, na naomba nisome kile ambacho niliandika kwenye mitandao kwa ajili ya kuwashukuru watu wote. Nirudie hapa. Dada Hadija yeye aliniambia kwamba amepokea kiasi cha 870,000 mpaka wakati naongea naye. Huenda sasa hivi amepokea zaidi, lakini nitakupa feedback zaidi. Nikaandika kwenye ukurasa wetu wa Instagram na Facebook, ambao ni akaunti ya WanawakeLive, unaweza kutufollow, kwamba dada Hadija jamani anawashukuruni sana wale wote ambao mlichangia kwa hali na mali. Amepokea 870,000. Kwa hiyo huu ni msaada mkubwa sana sana, ijapokuwa inawezekana bado haujafikia malengo kwa maana ya kumleta yeye na watu wawili, lakini kwa kuwa amepokea 870,000 ni nyingi, kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini ikasema kama hukuona kipindi chake, pitia pale kwenye blog yetu ya WanawakeliveTV.com uweze kuona hicho kipindi, na pia tuendelee kumchangia ili kwamba tuweze kufanikisha. Kwa kuwa tumeshaonyesha dhamira, basi tufanikishe kabisa. Namba ya dada Hadija ni 0752, naomba uiandike tena, ngoja nirudie polepole. Namba ya dada Hadija ni 0752 89 93 61. Yaani unapotaja namba ya kutuma hela inabidi utaje kwa nukta. Nawashukuru sana kama tutaendelea kumchangia, lakini nisome kidogo comment za watu wachache sana, siwezi kusoma zote. King Muna 78 akaunti yake ya Instagram, yeye akasema mpeni pole, yote ni mitihani ya Mungu, Mungu atambariki. King Muna 78, big up, asante kwa kuandika, kwa ujumbe, kwa maoni, lakini mimi nasisitiza kumchangia pia ni muhimu sana. Namba hiyo hapo, jaribu kutupia kidogo. Natalis Vitalis yeye anasema Mungu atamponya. Ni kweli, lakini tukumbuke jamani, Mungu naye alitupa akili binadamu kuliko viumbe vyote. Ndio maana tuna madaktari bingwa ili waweze kutusaidia. Kwa hiyo Natalis Vitalis, ni jukumu letu sote kumsaidia, kuwasaidia wenzetu, pamoja na Mungu kumponya, lakini na sisi tuweke jitihada. Kwa hiyo tumchangie dada yetu. Sanga Tekla yeye anasema Mungu awe pamoja nawe. Asante sana Sanga, tunashukuru, lakini pia tumsaidie. Mwingine anasema Mungu ni mwaminifu atamponya. Huyu anaitwa Ray Vivie. Jamani, ni kweli, lakini lazima afike akawaone madaktari. WWBB 29 yeye anasema Mungu wetu ni mwaminifu atamponya, na ubarikiwe dada Joyce. Naomba sana na wewe pia ubarikiwe na Mungu akuguse ili uweze kumchangia kama bado hujafanya hivyo. Na wale wote jamani ambao wataguswa kumsaidia. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuweza kuitikia wito wa kipindi cha wiki iliyopita, na sasa tukae tayari kwa ajili ya kuangalia kile ambacho WanawakeLive inakuletea kwa leo. Jina langu mimi ni Le Superwoman Joyce Kiria. Usiende mbali. Sasa tunaanza kipindi chetu cha leo. Mambo makubwa leo. La kwanza, mwanamke mwenye mafanikio akiwa na umri mdogo. Tanzania Women of Achievement Award ambazo zilitolewa hivi majuzi. Natamani wale wanawake waje hapa wote, kila mmoja atueleze story yake, tujue yeye amewezaje, challenges na nini. Kwa hiyo najua hata hiyo wewe unaipenda. Leo tunaye mmoja yule ambaye alishinda ile Young Achiever, sawa, yani mtu mdogo ambaye mwanamke ambaye ameshafanikiwa. So kaa hapo, jiandae na wewe kuwa kama yeye au hata zaidi ya yeye. Jambo lingine ni kuhusiana na mrejesho. Tulienda Mara kwa mara nyingine tena, kama ambavyo tulishaenda, sasa hivi tumerudi kwa ajili ya kupata mrejesho, nini kimeendelea. Kwa hiyo hayo yote ndio yapo katika kipindi hiki cha leo. Sasa tunaanza na lipi? Tunaanza na mrejesho kutoka Mara. Hakuna kitu nilifurahia nilipoenda mkoa wa Mara safari hii na nikaona nimepata feedback ambazo ni positive, yani ni chanya. Wakati ule tulikuta watoto wengi sana wako katika kituo cha Masanga. Wale watoto wamekimbia kukeketwa. Wako baadhi ambao pamoja na kukimbia kukeketwa walikamatwa kwa nguvu wakakeketwa. Hakuna kitu kiliniumiza kama kile. Hakuna kitu kiliniumiza kama nilivyokuwa nashuhudia watoto vidogo vidogo barabarani kule wametoka kukeketwa, wadogo kabisa. Na inavyosemekana kwa jinsi ambavyo mimi nilisoma mazingira na nikazungumza na watu mbalimbali, akishakeketwa mtoto tayari ameingizwa katika hali ya utu uzima, kumaanisha ndoa za utotoni, yani hiyo haikwepeki. Sasa basi, nilichofurahi katika mrejesho wetu ni kwamba kuna ngariba, baadhi ya mangariba ambao wameacha hiyo kazi, na leo hapa tutazungumza na huyu mmojawapo wa aliyekuwa mangariba, kaweka nyembe chini, hakeketi tena, tuweze kusikia zaidi kilichompelekea yeye mpaka kuacha. Kwa kweli ni habari njema, najisikia furaha. Kwa hiyo karibu sote tuungane na WanawakeLive tulipokuwa Mara, tuweze kumsikia ngariba aliyeacha ukeketaji. Karibu.
Nitasema kwamba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, litakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Mungu anisemee makosa yangu kama ni vile nimesemea wale wananikosea, asinitie katika kishawishi, lakini aniokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, amejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, unisemee mimi mkosefu, sasa ni saa kufa kwangu. Amina. Mimi ninaitwa Sibirina Boke Tara Maliba. Hilo ndio jina langu na hilo ndio jina la mume wangu. Ile neno ninaikataa kabisa kwa toka kwa moyoni wangu mpaka kwa mikononi mwangu, kwa sababu nilikuwa na mtoto anaitwa Baraka Chacha. Nimemtoa ameenda kukeketwa, sijui kutahirishwa huko Sirari, wa kiume. Wa kike nimemuacha, sikumkeketa, kwa na watoto wawili huko nyuma. Sasa siku ile nilipelekwa Victoria kwa kueleza hayo maneno, kuna mtu aliniuliza kwamba kwa nini mama, hiyo hela ambayo ni nyingi, kwa nini umekubali kuiacha? Nikasema nimekubali kuiacha kwa sababu Mungu labda ameniambia niache, kwa sababu polisi inapiga kambi kwangu nyumbani, ikawa shida mpaka nikadhii kukubali mwenyewe. Eti baada ya kukubali mwenyewe, Mungu akaniambia ukitii. Kuna mtu aliniambia wakati ule ambao wananiuliza kwamba mama, kwa nini umetii kuacha hiyo hela ambapo ni nyingi? Ulikuwa unanipa kila mtoto shilingi 10,000 na nilikuwa ninakeketa kwa siku watoto 100 na kitu kwenye na 50. Alafu hata nyewe mkaanza mkapiga hesabu kwa watoto 150 kwa shilingi 10,000 kwa siku nimepata shilingi ngapi? Mwezi mzima, kama mwezi wa 12 mzima, kila siku ninakeketa watoto 100 kwa shilingi 10,000 ninapata hela ngapi? Na hela hizo za ukeketaji mimi labda ni Mungu wangu kwa kweli, sio hiyo yenyewe nilikuwa ninategemea. Nilikuwa ninakuangalia kwenye uongo, maneno ya kwao ninakwambia.
Nilikuwa ninang'oa hapa watoto manani yale ya plastiki kwa shilingi 5,000 mtoto mmoja. Ninafahamu kazi nyingi, hata madawa ya kienyeji madogo madogo ninayafahamu kidogo.
Ukunga?
Na ukunga tena nimekuwa ninaendelea nao kabisa. Yaani kazi ya ukeketaji, ya ukunga, ya kukuona kwa nyongo na kutoa maplastiki na madawa ya kikuli. Na nini mingine mingapi? Mitano.
Ipi katika hizo kazi zote, ipi ambayo ilikuwa inakuingizia kipato kikubwa?
Kazi hiyo zote kipato kikubwa ninaingiziwa na ukeketaji. Nilianza ukeketaji mwaka 2011. Yaani nilikuwa ninakeketa miaka 4. Unakeketa mwaka mmoja, bado inapita miwili, watatu ndio unaingia.
Na katika kipindi vyote ulivyofanya ukeketaji, labda ukeketaji ukiisha ule msimu, unakusanya kama shilingi ngapi?
Kwenye 4,500,000. Kwa kugawanya, yani ni nyingi, lakini kwa kugawanya wazee wa mila na watu ambao naofanya nao kazi, baada ya kugawanya ile hela mpaka kila mtu anatosheka, ninabaki mimi na 4,500,000.
Kwa hiyo yote iliyokuwa inaingia ni zaidi ya 4,500,000.
Maana baada ya kugawia wale wazee wa mila na watu ambao ninaenda nao, inabaki hiyo kwangu sasa.
4,500,000 yote inakuwa ni yako. Kwa hiyo jumla inakuwa inaingiza zaidi ya milioni 10 au inaingiliza shilingi ngapi?
Kwenye milioni 8 hivi. Siwezi kafika 10 kwa sababu tuko wengi. Lakini mimi mwenyewe kwa kweli nimekuwa na wateja wengi mama. Nimekuwa na wateja wengi sana.
Nini kilipelekea uwe na wateja wengi?
Roho yangu wanasema kwamba mimi roho yangu ni tofauti na wengine. Umekuja hauna hela ninakuelewa. Unakuja unaniambia kwamba nitakuja nikulipe kesho au juzi juzi, ninakuelewa. Na unikeketee mtoto hivi, ninakuelewa. Sikusema mtoto wako alikoje na koje, hapana. Nimemwangalia tu na kimya.
Kwa hiyo katika kufanya kazi kwako, ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinajitokeza zaidi, labda wateja walichokuwa wanataka? Maana pia kuna aina za ukeketaji ambazo mlikuwa mnazitumia.
Ina ya kwanza ni ile ambayo unamtoa yote. Ina ya pili ni ya katikati hivi. Ina ya tatu ni ya kufanya hivi. Inafatana na ile mzazi anakuambia. Mzazi mwingine anakuja anakusema kwamba unikeketee mtoto. Basi yule anakuambia unikeketee mtoto, unamfahamu bila anataka au unamuelewa. Na mwingine ananiambia na ujue kwamba tayari imeisha, ninajua bila ananiambia. Ujue. Basi najua bila ananiambia naenda. Ndio maana ninapata wateja wengi.
Kwa hiyo mara nyingi wazazi walikuwa wanataka aina ipi ya ukeketaji?
Wazazi walikuwa wanataka aina ya kumwacha mtoto hivyo. Yaani upite tu unapita, pita tu unapita.
Usimkate sana.
Na usimkate sana. Sasa hivi amekuwa wameanza kuelewa. Wengine wanasema ningekuwa na uwezo ningekuja nikuambie ufike tu. Asi umwache turudi nyumbani, tunafanya sherehe, tunasherehekea njiani, tunafanya mchezo tu amesakeketwa. Lakini kwa vile wale wakina mama wengine ikifikia kama mikeketo saa 2 asubuhi, wengine wanafikia saa hii, wanasema leta maji tuoshe mtoto tuende kwetu nyumbani, wale ukoo sasa. Mwingine akimwona bado hajakeketaje fulani hiyo anakeketa mtoto namna gani, ndio itakuwa shida sasa. Hii ndio itakuwa tangazo nje. Unafikiri fulani amekeketa mtoto wake? Hey, hela sina maneno. Amepewa hela yule. Hiyo ndio shida sasa. Hiyo ndio wanaogopa, wanakuambia ufike tu umwache.
Sasa wewe ukafika mahali ukaamua uachane na ukeketaji, nini kilikutokea?
Kitu ambacho kwa kweli kilinitokea nikaacha hiyo ukeketaji mwaka jana mwingine ule, polisi kaniwahi mwezi sijui mwezi wa 11 mwanzo mwanzo mwaka jana yule sijui mwezi kangapi yule. Nikafika Nyamwaga tukaonana na Ushidi. Ushidi akaniambia, mama, umri huo unao ninakuona ni kama rika la mama wangu. Nikikuweka ndani kwa umri huo unao utafia ndani. Nenda uaje hiyo ukeketaji. Kwa kweli nikaja nikafika nyumbani siku chache, sio nyingi, siku chache tu wakaja kunitafuta usiku. Usiku mtoto wangu wa kiume akawasikia anakuja nyumbani, akawahi kuamka, akaniambia, mama, Kuna polisi imeingia ndani. Wewe usifungua mlango wa nje, ufungue, yani usikilize bila tunahojani. Ukisikia tunahojani nao, fungua wa nje utoke. Ili kwa kusikia nao hojani nao, nikafungua ule wa nje, nikaondoka. Tangia siku ile polisi ikapiga kambi nyumbani. Nikaondoka moja kwa moja nikaenda vichakani, nikajificha mwezi mzima. Wengine wakakeketa wakaaja. Nikarudi nyumbani. Mimi sikukeketa kwa kweli mwaka mwingine yule mpaka huu tena sikukeketa. Sasa nimemaliza miaka miwili. Na miaka miwili hiyo kweli mama yangu niko na njaa kweli. Hata wakeketaji, yani hata wale wa kufanya humu wakaogopa kuleta watoto kwangu nyumbani mpaka sasa hivi ni mmoja mmoja. Tena ikaendelea kukufikia mwaka jana mwezi wa 8 wakanifuata. Kana nikafikia kwa OCD, OCD akasema mpeleke kwa nani anamtafuta Rasi Tarime. Rasi akaniambia mama, umri huo unao una miaka mingapi? Akaitafuta ikapatikana 56. Akaniambia kwa umri huo unao tukikufunga utafia ndani. Tafadhali, yani nikasimama masaa matatu pato sangia saa 2 mpaka saa 5 hivi hawajanipa kiti. Nilikamatwa na mwenyekiti wa serikali na diwani na mimi. Nikasimama nikagea hivi. Wazo likaja, mama, sema hivi, ukiaja atakufanyaje? Nikasema afande nikiaja. Akasema, mama, tafadhali sana uwe na neno hiyo moyoni mwako mpaka mikononi mwako. Ukiacha kabisa mpaka moyoni mwako, wengine watakuja kukuonea wivu. Utapata zawadi mpaka wengine wakuonee wivu. Na ukiacha uache, yani mama uache kabisa. Basi tangia siku hiyo moyoni mwangu kaniambia acheni kabisa, tukitoka mule ndani, nikisema hiyo neno wakanipa kiti. Nikakaa, kaanza sasa kunihoji, unaaja kwa mdomo mpaka mikononi mpaka moyoni mwako? Nikasema ndio. Sasa ukifika nyumbani uendelee na hiyo kazi? Nikasema hapana. Hata wakati ule ambao tunatoka mule tuko nje na wale tulikama tunao, nikawaambia watoto wangu, mimi kabisa mwaka huu sitatahirishia watu watoto. Mimi kabisa tena ninarudia, mwaka huu sitakeketea watu watoto. Hapana. Mimi ninaogopa kabisa. Ndio nikaacha nikamwendea sister. Sister akaniambia tutatafuta mbinu kama umekataa mwenyewe kabisa moyoni mwako. Tutatafuta mbinu na wazee wa mila wa kwenu hapa ninawafahamu watakuua. Nikasema na kweli sita wataniua, lakini tutatafuta mbinu mpaka tutafaulu. Na kweli tulifaulu. Sister akaniambia nitakuitia mtu. Sijui akaita mtu, tuliko huko kwa ofisini yake. Wakazungumza na mtu. Kuna mtu hapa, kuna mama hapa fulani fulani, sikia sikia yakwa yaliko anaye. Yule tena akasema hivi, kama ana dhi kabisa sister. Anasema hivyo. Wajirani au ukoo watakuja kumuonea wivu. Ajue hiyo na akupali moja kwa moja, tutakuwa naye na Mungu atampa baraka kweli kuliko hiyo. Usifikiri hiyo hela kama ni nyingi anaaja. Aiaje hiyo hela ikiwa nyingi kabisa. Yaani aiaje aombe Mungu. Akasema unasikia la huyu? Huyu ni sita ndio ananiuliza hivyo. Unasikia la huyu? Nikasema ndio. Huyu ndio rafiki yako. Sikumjua ni nani. Sita akaniambia kuna kikao Jumatatu, utakuja Jumatatu hiyo. Nikaja. Jumanne saa 8 kama hii polisi kafika, watu 6 kwenye gari. Ndio ikaja ikasema kuna mama mwingine hapo tulikuja kwake kumtafuta tukaambiwa ameenda kikao. Tunamfuata kwenye kikao hiki. Akaangalia hivi akasema mama wewe amka usimame. Nikasema sasa wote wale wenye kikao tulikuwa watu 90 na kitu kwenye 98.
Kikao cha nini?
Yaani semina ya kukataa ukeketaji.
Ya?
Watu walitoka madhehebu mbalimbali wamekutana kwenye ukumbi huu. Nikakataa, walikuwemo wengi, wengi sana. Nikasema mimi nimeacha. Umeacha sasa tutakuachia, tutaenda na wewe. Sister akakataa, msiende naye. Asubuhi mtakuja mnisubiri, nitakuja nimlete. Ilikuwa Alhamisi, ilikuwa Jumatano.
Kwenye hicho kituo cha Jipe Moyo mlienda kufanya nini?
Naenda kukaa tu kujifunza masomo A, E, I, O, U. Andika. Daftari ndio hii, andika 1 mpaka 10. Nikaanza kuandika. Wakanipa, wakatupatia mwalimu. Wakanipa, alafu wakachukua wale wakina mama wengine wote, sikujua wakawapeleka sijui Bukoba. Mimi nikabaki hapo mwenyewe. Kwa wakati wa kuingia kusoma nikaingia mwenyewe.
Sasa wewe kwa upande wako maisha yanaendeleaje baada ya kuacha ukeketaji ambao ulikuwa unakupatia pesa? Kwa sasa hivi unafanyaje? Unaishije?
Sasa hivi nimekaa hivyo hivyo kwa kweli, niseme ukweli mpaka Mungu ananisikia. Kuna mtoto wangu ana bigibigi. Sasa ninakaa kwake tangia hata niliacha hiyo ukeketaji nikakaa Musoma, tangia nilitoka Musoma niko kwa mtoto wangu huyu anakimbiza bigibigi kahara kale ambaye anapata. Nakuja na mboga, nakuja na sabuni, yeye ndio sasa ninamtegemea tu. Sina jinsi yoyote sasa hivi. Ndio maana nasema mnifoleze wa jamani, msiniache hivyo hivyo. Nilikuwa na hiyo moyoni mwangu kama eti wazo linaniambia kwamba Mungu bado yupo. Mungu atanifungulia mlango nipate chakula kile ambayo ninakula siku nyingine ile. Kwa sababu sister aliniambia tunakutafutia kazi ya kuajiriwa wewe na serikali kabisa, uwe na hela ya kula na nyingine wanakupakishia, ukizeheka kabisa utapewa kino amkongo mama. Yeye aliniambia hivyo.
Kwa hiyo kwa shughuli zingine ambazo wewe unazimudu kuzifanya ambazo sio za ukeketaji ni shughuli gani nyingine?
Hapana, ni hiyo hiyo tu nilieleza hapa, na kilimo cha kawaida. Ni kilimo cha kawaida na shughuli hiyo nilitaja hapo ndio ninakuwa naendelea.
Kwa hiyo unaendelea na kilimo.
Sasa hivi naendelea na kilimo, nilikuwa na kakahawa kangu karibu nyumbani. Ardhi imeisha kabisa. Uko umekuwa wingi, umewagana kabisa, yaani imewagana mpaka imeisha. Sina ardhi mimi. Kwenye kakahawa kangu kadogo ndio napalia palia hapo. Sasa nategemea kale kakahawa ndio nilitatoamo kwenye sijui kindoo niuze. Hiyo ndio sasa nataka nitegemee. Hii ni zao lingine hapana, ardhi hamuna. Sina.
Sasa una wito gani kwa jamii? Uwezeshwaji mwingine ambao wewe unafikiria kwamba ukiwezeshwa unaweza ukapata maisha bora, lakini sio kwa njia ya ukeketaji?
Nikiwezeshwa ninajifikiri mwenyewe eti kama ni ukunga huu niende nijifunze nipate, si nitafuata na njia nzuri kabisa, tena nitafurahi. Nitafurahi sana.
Cherehani ilikushinda?
Ni shida kwa sababu ninakaa nawaambia wengine nitungie nani ushi, wanacheka. Wewe unazeeka unafuata nini hapa? Walinichekea. Asi nikakaa baada ya kuamka.
Walikupeleka kwenye cherehani?
Lakini nikakimbia naye siku ngapi? Siku 6. Nikashona nguo yangu mwenyewe, kama imekuwa kubwa ninaipunguza, kama imekuwa ndogo ninaifanya iwe kubwa mwenyewe. Lakini baada ya kuamka, nasikia haumu. Hapana, nimezeeka hapo.
Miguu inakata.
Lakini nikijifunza nijue nitashona kama nguo yangu kama makanika haya tu. Lakini fundi kipindi kirefu nimeshaeka.
Vifaa vyako vya kukeketea ulivipeleka wapi?
Bahati yangu nzuri wazee walichukua wenyewe. Wakaomba watoto wangu, wakampa, yani wakawapa.
Ulikuwa na vifaa kama nini na nini?
Si unafikiri ni vingi? Hapana, ni kisonzo kimoja tu. Wakaomba watoto wangu wakawapa, wakaenda nao.
Na vitu vya kukatia kama nyembe ulikuwa unatumia nini?
Wembe, si kila mtu anakuja na ya kwake, tunamkata narudi na ya kwake nyumbani.
Okay, kwa hiyo ulikuwa utumii wembe mmoja kwa watoto wengi?
Kila mtu anakuja na ya kwake. Anafanyiwa kazi anarudi naye. Mimi kwa kisonzo changu mule ni ulezi tu wale ambao wazee wanaweka madawa yao. Tukifanya kazi umepaki naenda kutunza. Na mkate tu wazee wanampaka, sio mimi.
Sio wewe?
Hapana.
Ni wazee gani? Wazee wa mila?
Wale wa mila.
Wale wazee wa mila wanawapaka watoto wa kike.
Wale hapa, pale ambao wanakatwa, na mkata na mwaja, wewe msasi wako uko tayari na dawa ulijua mwenyewe. Lakini wale wazee wa mila wana dawa ya kupaka hapo.
Kazi Katika kazi zako hizo za ukeketaji, kuna mtoto ambaye alishawahi kupata tatizo labda la kupoteza damu nyingi mpaka kufa?
Kweli kabisa, hiyo sio uongo. Sio uongo. Lakini sasa hivi walikufa. Nikajiuliza mwenyewe kwamba kwa nini walikufa, na ujue kwamba walikufa haufukiwe, lakini hawa sijui waliwafukia, sijui wanawatufa bila kufukia.
Kama wangapi uliosikia wewe walikufa?
Wawili. Pungenge pungenge hapo.
Kwa hiyo wakisha kufa vile hawafukiwi.
Ni mwiko kwa mkuli.
Kwa hiyo wanaenda kutupwa wapi?
Wanaenda kutupa pale polini. Wamepelekea nani fisi. Ni mwiko kwao. Na tena hakuna mtu kulia kwamba mtoto wake amekufa. Hakuna hata mkiwa na mtu karibu karibu hakujua. Ni mwiko. Ni ukoo ndio unajua wenyewe, mnaalikana ukoo hivi. Tumepata tatizo hapo tu kime kime.
Mimi nikushukuru sana kwa kukubali kuongea na sisi kwenye kipindi kwa ajili ya kuelimisha jamii yetu.
Sasa nitaendelea kuelimisha wengine. Eti kama wananisikia watanisikia. Kama wananitukana watanitukana. Lakini nitaendelea tu kuelimisha kidogo kidogo. Basi tuone tutafikia wapi.
Ni sawa sawa kabisa. Haya, mtazamaji, huyu ni mama yetu, Mama Sprina Boke, ambaye yeye ni ngariba aliyeacha kabisa kufanya ukeketaji na sasa hivi ameingia kwenye kazi halali kabisa. Yuko tayari akipata sapoti yoyote ya kufanya shughuli zake za kimaendeleo ambazo si za ukeketaji atafanya hivyo. Na mimi naomba niombe jamii iweze kushirikiana na hawa watu ambao wanakubali kuacha mila potofu na kuweza kuungana na jamii yao sasa kufanya shughuli za maendeleo ambazo haziwezi kuleta majuto wala madhara kwa jamii na familia zetu na taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo nashukuru sana kutoka wilaya ya Tarime, maeneo haya ya huku kijiji cha Masanga.
Wilaya ya Tarime, kata ya Goronga, kijiji cha Masanga.
Asante sana. Haya, amenirekebisha. Basi mimi nakushukuru sana. Mtazamaji, tuendelee na kipindi. Halo, karibu sana kwenye kipindi cha WanawakeLive. Nakukaribisha nikiwa live katika kituo cha Masanga ambacho tumekuja mara kwa mara katika kuendelea kuihamasisha jamii, kuielimisha jamii kuhusiana na masuala mazima ya ukeketaji, kwa sababu kituo hiki kiko katika wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, na ni mkoa ambao kwa kiasi kikubwa bado mila ya ukeketaji inaendelea kwa kiasi kikubwa, ambayo inasemekana ya kwamba inachangia sana masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Wakina mama wamekuwa wakipigwa, wamekuwa wakikutana na ukatili, lakini chimbuko lake ni ukeketaji. Kwa hiyo na sisi tukawa tumetoa mchango wetu kwa kuweza kuielimisha jamii ya Watanzania na dunia kwa ujumla, ili waweze kuona madhara ya ukeketaji na zile mila zilizopitwa na wakati waweze kuachana nazo, na zile mila bora basi tuweze kuzikumbatia vizuri zaidi. Kwa hiyo mtazamaji, hapa kazi yangu ni moja tu ya kuweza kuzungumza na wadau wa eneo hili ili wao waweze kutuambia baada ya WanawakeLive kufika na kuweza kuieleza Tanzania na dunia nzima ya kwamba kuna watoto ambao wanakimbilia hapa wakikimbia kisu cha ukeketaji. Je, ni msaada gani? Ni kitu gani ambacho mpaka sasa wameweza kukiona? Kuna mabadiliko gani? Je, tuendelee kuja Tarime? Hebu basi tuweze kuzungumza nao ili wao waweze kutuambia yale ambayo wao wameyaona baada ya WanawakeLive kuja kushirikiana nao. Na baada ya hapo, mtazamaji, tutakuwa tunajua sasa nini mwelekeo, si ndio? Karibu sana. Jina langu naitwa Joyce Kiria.
Kwa majina anaitwa Oliver Victoria Koko, mwenyekiti wa ushirika wa TFGM Masanga. Tunashughulika na ukatili wa kijinsia wa kina mama, hasa hasa tumelenga ndani ya ukeketaji. Lengo la ushirika ni kutokomeza kabisa ukeketaji, kwani tuligundua kuwa na ukeketaji ndio unaosababisha ndoa za utotoni na mimba za utotoni nyingi. Hata ukatili mwingi umetokea kwa ajili ya ukeketaji. Mwezi wa 12 2014 mlivyokuja WanawakeLive, tulikuwa na mabinti 634. Tumekuwa nao mpaka Januari, tukawa tunawarudisha nyumbani.
Wale waliokuwa wameletwa na wazazi wao walikuja wakachukuliwa na wazazi wao. Wale waliokuwa wamekuja wao wenyewe ililazimika tuwarudishe kwa escort ya polisi. Tulivyokuwa tumewafikisha kule walikuwa 60 waliokuwa wamebaki. Kati ya hao 60 tumewapeleka, tumefikisha. Baada ya hapo 17 walirudi kituoni kwa adha walizoweza kuzikuta kule nyumbani kwao. Kwa hiyo sasa wale tumekaa nao mpaka mwezi wa pili tarehe 28 tukiwa nao hapa. Ni shida kubwa, ni wanafunzi wanaosoma, wako sekondari, wako primary. Sasa wakati huo hatuna chakula, hatuna huduma nyingine, tulilazimika sasa kutafuta kila linalowezekana. Tumeweza kuwapeleka mashuleni, lakini shule tumewapeleka. Sasa tatizo karo ni nani atalipa? Tumepeleka kwa kuhangaika sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba WanawakeLive, mashirika mengine yanayoweza kuona hilo na serikali yaweze kutusaidia watoto kama hao ambao wameweza kujitambua na bado wakakuta nyumbani kwao hali ni ngumu. Wazazi wanawaambia bila hivyo huwezi kuishi hapa, bila hivyo sikulipii karo, bila hivyo sikushonei uniform. Kwa hiyo mtoto kama yule anaona hilo anarudi kituoni, na sisi kituo hatuna pesa ya kuweza kumhudumia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mashirika yaweze kutusaidia. WanawakeLive mtusaidie sana kutusambazia habari hii. Baada ya hiki kipindi chenu kufika WanawakeLive, matangazo yenu yaliweza kututangaza kwa sehemu nyingi. Hata kuna kipindi watoto tulikuwa nao wengi, tukawa tunahitaji maji, ilikuwa ni shida, mahitaji kama chakula kwa wasichana, pedi. Baada ya kipindi chenu kutangaza, watu wapo waliojitokeza, hata vyombo vya habari viliweza kuja kufuatilia tuko wapi. Kumbe kupitia kipindi chenu tuliweza kujitangaza zaidi, na kwa matumaini na kwa imani kubwa kwa ushirika, hata juzi siku ya wanawake duniani tumeweza kupata ngao baada ya kuwa watu wengi wamefahamu tunafanya nini na kufuatilia na wakauthibitisha kweli tunafanya kazi. Kuna njia mbalimbali zimetumika kwa ajili ya kuelimisha hili jambo la ukeketaji ili watu waweze kutambua kwamba kuna ukeketaji una madhara mengi. Tukashirikiana na serikali kuwatafuta mangariba. Kwa vile walikuwa wameona kipindi chenu, walikubali. Tuliweza kupeleka mangariba 11 Rubondo, Biharamulo. Wamejifunza ujasiriamali na haki za binadamu kwa muda wa mwezi mzima, na wao wamekubali, wameweka nyembe chini, wanasema sasa wanakwenda kufanya shughuli tofauti na ukeketaji ili waweze kujipatia kipato chao. Hiyo ni njia mojawapo ambayo imetumika ili kuweza kutokomeza. Tunaamini kuwa endapo mangariba wote wanaokadiriwa 100 wakipata elimu hiyo ya ujasiriamali, basi inawezekana tukaokoa, kwa maana hakuna atakayekeketa baada ya kuwa yeye ameshaelewa kwamba njia nyingine ya kupata kipato ni ipi. Nadhani tutakuwa tumeweza kuangamiza jambo hili la ukeketaji. Sasa hivi jamii yetu ilivyoona huku sasa mashirika mengi yanazidi kukaza na kuelimisha, wanatorosha watoto, wanawapeleka nje, wakimdanganya yule mtoto kwamba unakwenda kwa shangazi au kwa mjomba, kumbe kule hasa ukiangalia da wameweka vituo. Kwa hiyo mtoto anatoka huko akiwa na amani kwamba anakwenda kutunzwa kule ili asikeketwe. Akifikishwa kwa mjomba anakeketwa. Da wameweka kituo, Mwanza kuna vituo. Kwa hiyo tunaomba media zote na mashirika mengine yajaribu kufuatilia hilo.
Yes, nashukuru sana sana kituo cha TFGM kutoka kule Masanga ambacho kiko katika kijiji cha Masanga, wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara. Nawashukuru sana kusikia kwamba WanawakeLive tuliweza kuchangia awareness au kuihamasisha jamii, kuipa elimu jamii ili kuweza kupunguza vitendo vya unyanyasaji, ukatili na mwisho sasa hivi tunapunguza, lakini lengo letu ile ndoto kubwa ni kuvimaliza kabisa. Kwa hiyo mwenyekiti, nakushukuru sana, lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana kituo hiki cha Masanga kwa kuweza kupata ngao. Ngao ni sawa na tuzo, ni sawa na zawadi, ni utambuzi. Jamii imetambua kwamba nyinyi mnafanya nini katika jamii yenu, na kwa kuwa impact mlioileta pale Masanga ni kubwa, unapoenda Mara ukazungumzia masuala ya ukatili, hasa mambo ya ukeketaji, basi lazima hata mtoto mdogo atakutajia kituo cha Masanga, kumaanisha kazi mlioifanya ni kubwa, jamii imetambua na imepokea. Kwa hiyo nawapongeza sana sana. Mi niseme tu Pale ambapo sisi tutaweza kufika kwenu, hatutasita kufanya hivyo, na ni furaha yetu, ni faraja yetu kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa sehemu ya mabadiliko ya jamii yetu. Watoto wa kike, watoto kwa ujumla, wanawake, wanaume, familia zetu zote ziweze kuishi vizuri katika nchi hii, katika taifa letu la Tanzania. Nawashukuru sana. Tunaendelea na kipindi. Mimi binafsi nilikuwepo kwenye tuzo za Twa Tanzania Women of Achievement Award, na katika vipengele ambavyo vilinifanya nitoe jicho, unajua ile kama umebanwa na kitu fulani hivi au mlango mara nyingi au chura, si chura ndo ana macho makubwa, ni hii tuzo ya Young Achiever. Watu wengi tunajitahidi kujikwamua kwenye maisha, lakini kawaida imezoeleka mtu mpaka aje afanikiwe ni miaka 50, 60. Lakini sasa hivi kwa kweli watu wanajitahidi katika umri mdogo wanafanikiwa, lakini mafanikio ambayo yanakuwa na furaha zaidi ni yale ambayo ni halali. Tunajua kuna wengine tunafanikiwa tukiwa wadogo, lakini ni shida. Nadhani utakuwa umeelewa. Hayo sio mazuri, si vizuri kupita njia za shortcut za panya, mara madawa, mara nini na nini na nini, sio vizuri. Kitu chochote cha halali super. Kwa hiyo namkaribisha sana huyu bibi ambaye nilimtamania kweli kweli tuweze kuzungumza naye, atuhamasishe na sisi ilikuwaje akawa mshindi wa hiyo tuzo ya mwanamke mdogo lakini ana mafanikio. Dada Jennifer, karibu sana. Karibu tuungane na WanawakeLive tulipokwenda ofisini kwake kuzungumza naye zaidi. Karibu.
Mi naitwa Jennifer Richard Shigoli. Shughuli zangu rasmi nilianza mwaka 2012 baada ya kumaliza chuo. Nimesoma sheria Tumaini. Kwa hiyo nilivyo graduate katika ile michakato sasa kwamba nifanye nini, ndio ushaingia mtaani tena. Kwa hiyo ndo hapo hasa nilipoanzia shughuli zangu. Mwanzo nilikuwa nafanya intern kwa Attorney General, lakini nilikuwa nataka kufanya kitu zaidi. Yani nafsi yangu ilikuwa inanituma kwamba there is so much you can do, usiishie hapo. Kwa hiyo ndo michakato yangu yote ya shughuli zangu zote zilipoanzia pale. Mimi nina tabia kwamba nahitaji, huwa napenda kwenda extra mile. Yani mtu akiniambia kitu au akinionyesha kitu, napenda kwamba nichunguze mimi mwenyewe kwa muda wangu. Kwa hiyo with network marketing nilikuwa nauza sana products. Yani products zilikuwa zinaondoka zinaondoka, lakini baadaye nikamstudy zaidi yule founder wa ile chain nzima, ile network marketing, and nikagundua kwamba alichofanya yeye ni kuja na product akaweka system and people are millionaires sasa hivi kupitia ile system ambayo yeye ameanzisha. Kwa hiyo nikakaa chini nikasema hapana, na mimi lazima nije na kitu physical ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaweza kikabadilisha maisha ya watu, kikabadilisha maisha yangu na mazingira yetu kwa ujumla. Kwa hiyo nikaamua kwenda kusoma ujasiriamali, na kozi ambayo nilichagua ni kutengeneza sabuni. Hiyo ilinivutia zaidi among many. Nikajifunza, baada ya miezi miwili nika graduate. Nakumbuka sabuni zangu za kwanza kabisa mwaka 2012, ilikuwa mwezi wa 8, nilitengenezea Sinza Vatican. Kuna dada anaitwa Grace ndo alinielekeza kwake, akaniambia nenda kamtafute Grace anauza chemicals. Lakini nilipofika pale nikakuta kwamba nilikuwa tu nasoma kwenye makaratasi. Kwa hiyo yeye akaniambia, Jennifer, karibu hapa ndo tunauza chemical. Nikakuta na kina mama wengine wajasiriamali wako pale. Kwa hiyo tukatengeneza pale. Nakumbuka nilianza na mtaji wa shilingi 23,000. Kwa hiyo nilitengeneza galon ya lita 5 ya disinfectant, nikatengeneza galoni ya lita 5 ya all purpose liquid soap. Kwa kweli for me it was a very big success, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakiwaza tu, alafu kinakuja kwamba ni kweli nimetengeneza na ni kweli hizi ni sabuni zangu. Yani nirudi nyumbani nikiwa na furaha, kwa sababu at first kila mtu nilikuwa namwambia kwamba nataka kutengeneza sabuni, yani ananipuuzia, anasema ndio wale wale wajasiriamali tunaona wanatembea Morocco, ndio wale wale wajasiriamali kina mama. Na watu wanavyochukulia ujasiriamali kwamba kama mtu ambaye ameshindwa maisha, ametafuta kazi amekosa, kwa ameamua kuwa mjasiriamali. Kumbe there is so much to kwenye ujasiriamali.
Wako ambao wametengeneza sabuni lakini wameishia level ile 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 ile, hata akikuletea hiyo sabuni yake hautamani kununua. Nini kilikufanya uwe tofauti na wale?
Kikubwa ambacho kilinifanya kuwa tofauti, kwanza unajua Da Joyce, watu wengi mtu anatengeneza sabuni lakini au mtu yuko kwenye industry fulani hachukui muda wake kujifunza watu wengine kwenye industry ile wanafanya nini. Kwa hiyo na siku hizi tuna ma internet, Google ipo, ukiingiza tu soap industry au detergents itakuletea options na itakuletea na vitu vingi ambavyo mpaka sabuni yako inavyo ndio inakuwa kwenye standard ambayo inakubalika. Kwa hiyo mimi nilitumia muda wangu kwa kweli kujifunza, na pale nilipokuwa najifunza nikaona Kwangu inabidi nirekebishe vitu fulani, kwangu inabidi nirekebishe vitu fulani. Na vitu ambavyo nilikuwa najifunza sana sana, sana kwa Kenya, wana hizi disinfectants nyingi, kuna viwanda vingi, kuna mtu kama Angelica Industries, kuna Hako Industries, wao wanatengeneza Harpic. Kwa hiyo ni watu ambao I look up to na najifunza, naangalia wao wanafanya nini, alafu na mimi nifanye nini ili kuwa competitive. Kwa sababu hizo sabuni nyingi ziko zinatoka huko zinaingia hapa nchini na watu kweli wanazinunua kwa sababu ndizo ambazo zina kiwango. Kumbe hata na sisi ukifuata procedure zile zile, kwa sababu hamna cha ajabu kikubwa, ukaibrand vizuri, ukaiwekea viwango, ikawa ina jina ambalo linaeleweka, content za ile sabuni zinaonekana, expired. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinatakiwa kuwa kwenye bidhaa ili qualify, mtu hata anaponunua anakuwa satisfied, kweli nimenunua kitu ambacho kina uhakika. Yeah.
Ningependa kujua wewe umejipangaje kwenye soko, lakini kitu cha muhimu sana ambacho hapo hapo nilikuwa natamani ukizungumzie, japo umekigusia kidogo, ni kwa nini wajasiriamali wengi hawapigi hatua. Umezungumzia internet. Wengi wajasiriamali hawa sidhani kama wako kwenye internet. Kwa hiyo nilitamani upafafanue vizuri, mbali na internet ambayo wewe ulitumia Google na nini, what else ambayo anaweza kutumia ili aweze kutoka pale alipo?
Okay, njia ambayo mjasiriamali, umesema wajasiriamali wengi hawaendelei, ni kweli. Na ndio maana hata hii concept ya ujasiriamali, ukishamwambia mtu mjasiriamali anaona kama ni mtu fulani ambaye ameshashindwa maisha, kwa hiyo ametafuta kazi amekosa, amefanya hichi, kwa hiyo ameamua tu kukimbilia kwa ujasiriamali. Alafu utakuta ni wale wamama sana sana, watu wazima ndio anakwambia mimi naanza ujasiriamali. Hata darasa nililokuwa nasoma mimi nilikuwa mdogo peke yangu, lakini nilikuwa surrounded na kina mama tu watu wazima ambao ndio wameamua sasa kuingia kwenye ujasiriamali. Na kikubwa ambacho kinafanya watu wasipige hatua ni ile tu kutokuijua ile biashara mtu anayoenda kuifanya. Ya, mtu ana, na hiyo inasababisha kwamba wajasiriamali wengi wamekuwa ni watu wa kurukaruka. Leo utamwambia nguo zinalipa, ataacha anachokifanya, ataenda kununua nguo auze. Ikibuma utamwambia machungwa analipa, msimu wa machungwa atafanya hivyo. Kwa hiyo kutokuijua ile shughuli ambayo yeye anaifanya kwa ufasaha kunasababisha mtu asiendelee, na kutokuijua huko kunasababisha mtu asiwe na malengo. Utakuta tu mtu anafanya biashara lakini hana malengo. Kwa hiyo na malengo inatakiwa kwamba unakuwa na lengo moja kubwa, alafu unalivunja vunja katika malengo madogo madogo mpaka nafikia hatua kwamba ni nini ufanye kila siku ili baada ya miaka 5 ijayo uwe sehemu fulani. Yeah.
Yes. Hebu tuambie yani jinsi sasa unavyouza bidhaa zako na umepanuka kwa kiasi gani hivi sasa.
Okay, mimi bidhaa zangu mwanzo kabisa nilianza door to door. Yeah. Mimi ni kijana, nikasema katika biashara yangu lazima ni involve vijana wenzangu. Kwa hiyo nilikuwa na timu kubwa tu ya vijana ambao tuliwaita tukakaa pamoja, bwana, tuna bidhaa hii hapa, tunaitangazaje? Kwa hiyo tukaanza door to door, door to door, door to door. Tunaambia jamani, sasa hivi tuna bidhaa hii hapa, duka kwa duka. Umeona? Mwanzo ilikuwa ni challenge sana kwa sababu bidhaa mpya, mtu anakuona afu ni vijana tu, unasema hivi nyinyi mmetoka wapi? Msije mkawa mmeiba huko mahali au mmechukua mahali mnakuja kutuuzia sisi. Umeona? Kwa hiyo tukawa tunazunguka hivyo hivyo and eventually watu wakaelewa. Lakini pia nikagundua soko jingine. Na hapo hapo tunarudi kwenye sifa ya mjasiriamali kwamba ni lazima uwe na jicho la kutizama fursa. Sasa sisi tukasema hivi, hii door to door inatupa changamoto sana. Alafu weekdays utakuta nyumba nyingi wamebaki ma house girl. Kwa hiyo dada pale nyumbani hana yeye sauti ya kusema eti nitanunua, no. Atakachokwambia niachie kipeperushi nitakuja kumuonyesha mama, au niachie kipeperushi nitakuja kumuonyesha dada. Umeona? Kwa hiyo tukasema hebu tutafute watu ambao they can buy direct from us. Kwa hiyo tukaanza kuzunguka kwenye mashule na walimu wa primary walikuwa ni wateja wetu wakubwa sana.
Mimi sina la ziada, mengi ameongea Jennifer. Kwa kweli ni mwanamke ambaye tunaweza kumuita ni superwoman. Ameshinda tuzo ya mwanamke mdogo
Mwanamke mdogo mwenye mafanikio. Yeah.
mdogo kiumri.
Yeah, na miaka 27. Ilikuwa ni under 30.
Yeah. Kwa hiyo ni mwanamke mdogo mwenye mafanikio. Wewe hapo ulipo usisubiri mpaka uwe na miaka 60 ndio uanze kusema ngoja nikafanye ujasiriamali. Hapo ulipo usisubirie mpaka umezunguka miaka na miaka unatafuta ajira umekosa ndio useme ukafanye ujasiriamali. No, unaweza kuanza hata ukiwa bado unaendelea na masomo, ukiwa bado unaweza kuanza kubadilisha maisha yako. Kwa kuwa tulimfahamu dada Jennifer katika tuzo za wanawake twa Tanzania Women Achievement Award Tukaona kwamba ni vyema tukaweza kumfahamu zaidi, kwa sababu mpaka ameshinda tuzo kuna alilolifanya, na kweli tumesikia mengi ambayo ameyafanya kubadilisha maisha yake binafsi, lakini na ya familia na ya jamii yake na ya Watanzania kwa ujumla, na bado naona anaelekea Afrika huko na duniani ikiwezekana. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahishwa, WanawakeLive timu nzima tuna enjoy, tunafurahi kuona wanawake ambao wanajikwamua. Na shida kubwa ya wanawake walio wengi wanateseka tu kwa sababu hawajaamua kabisa kupiga hatua za ukweli ukweli kubadilisha maisha yao, na inawezekana. Wakati ni sasa. Sisi tunaendelea na WanawakeLive, tuendelee kushirikiana. Ukisikia elimu, ukisikia semina, ukisikia chochote kitakachokuongezea maarifa ya kuweza kujikwamua, usisite kujitokeza. Asante sana. Mimi naitwa Joyce Kiria. Jamani, huyo ndio dada yetu Jennifer. Mara nyingi sipendi sana kurudia rudia pointi za watu na yale mambo ya kukaa kwenye kikao unaanza kusema kama alivyosema. Yaani mimi sipendi kabisa. Lakini kuna wakati mwingine inanibidi nifanye hivyo kwa sababu nataka uelewe zaidi, na nataka nikwambie hizo ndio sehemu ambazo zinaweza zikabadilisha maisha yako leo. Kutoka kwa dada Jennifer, aliona tatizo kwake likawa fursa. Wengi tuna matatizo mengi yametuzunguka, lakini kuliona kama ni fursa inayoweza kukusaidia, hiyo huwaga hamna. Kwa hiyo nasisitiza, angalia jambo ambalo ni tatizo, kitu gani, yani ni shida kubwa, hiyo kwako ndio ukitafutia suluhisho ndio mafanikio yako. Na nadhani huku mbeleni nina mtaalamu ambaye ni mzuri sana kwenye eneo hilo kwa ajili ya kutufafanulia jinsi ambavyo tunaweza tukayaona matatizo yakawa fursa. Nitamuomba akikubali, nitashukuru sana. Nimerudi kwa jambo moja kubwa sana sana kwa ajili ya kuweza kuwashukuru wale wote ambao wako pamoja na sisi, wako pamoja na WanawakeLive kuhakikisha kwamba tunaendeleza elimu hii kwa jamii yetu. Kwa hiyo ni wadhamini wangu. Kwanza kabisa TMF ambao wanatuwezesha kufika kule Mara, mkoa wa Mara, na kuweza kufanya hayo ambayo umeona. Tumeona mabadiliko ambayo tumechangia jamii yetu. Hayo yote tunawashukuru sana waliotuwezesha kufika kule Tanzania Media Fund. Lakini kwa upande wa airtime sasa, ili tuweze kuonekana kupitia East Africa TV ni lazima tuweze kulipia. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wetu wakubwa kabisa ambao ni watengenezaji wa magodoro yanayodumu, magodoro ambayo hayaumizi mgongo, Magodoro Dodoma, QFL, watengenezaji wa hayo magodoro. Asanteni sana kwa kuwa pamoja na sisi. Tunawashukuru mno. Lakini niwashukuru wale ambao wananipa muonekano jamani. Hiki ni kipindi cha wanawake. Unapoongelea wanawake unaongelea swala la urembo. Zaidi ya kufanya hayo yote tunayoyafanya kwenye jamii, ndege tunaendesha, viwanda tunavyo, uongozi tunao, na urais mwaka huu tunautaka na tunaweza. Yaani licha ya kufanya hayo yote ya kujenga familia zetu vizuri na kuwalinda na kuwalea waume zetu vizuri, lakini ua lililowekwa duniani na Mwenyezi Mungu ni mwanamke. Kwa hiyo ni lazima litunzwe, litunzike. Inamaanisha kwamba hapo unavyoniona nina wadau walioniwezesha, walionipendezesha. Naanzia juu kwenye nywele. Kama kawaida nywele zangu jamani ni za Rosy Brazilian. Ukifika Mikocheni kwa Rosie utapata unywele wa uhakika kabisa. Nakushukuru sana Rosie, le madam mwenyewe unatisha sana kwenye nywele, unakimbiza. Sasa hii makeup, simple makeup leo nimefanyiwa na Rosie bado. Pale pale kanifanyia makeup, kasema jamani, wanawake siku hizi wanaongeza ongeza yani ujasiriamali. Kwa hiyo na yeye sasa hivi anafanya makeup. Hii makeup unayoiona nimefanyiwa pia na Rosy Brazilian. Nakushukuru sana pia Rosie. Yes, nimeshonewa hii nguo imekuwa kama uniform. Maana nikiivua leo kesho naivaa tena. Umeelewa eh? Nakushukuru sana sana. Huyu bibie nilipita Mwanza wakati naenda Mara. Akaniambia, Joyce, tafadhali chonde chonde, nataka uende kwenye WanawakeLive umevaa nguo kutoka Dida Vitenge Wear. Huyu yuko Nyegezi Mwanza. Nakushukuru sana Dida na timu yako, mmenishonea kinguo kizuri, kila ninapopita watu wanakitamani, watu wanakipenda. Kwa hiyo mfike kwa Dida Vitenge Wear, yuko Nyegezi pale Mwanza. Asante sana le madam, umetisha. Mwanamke ujasiriamali. Asante. Ya, basi nashukuru. Hayo ndio nilitaka niyaseme tu kwa kumalizia. Maana ulishangaa, he, Narudi kuwashukuru wawezeshaji. Nashukuru, tukutane wiki ijayo. Mimi ni Le Superwoman Joyce Kiria. Asante sana.